Ndiye alikuwa anatawala juu ya mambo yote ya mwanadamu. Wakati Adamu alipoasi, Mungu mwenyewe alienda kumwadhibu Adamu na Hawa. Ukatungwa sheria nyingi. Na sasa leo tunaelezwa vizuri katika Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunaiona hii serikali ya nchi ambayo nayo tunaitambua vizuri. Hakuna mtu anaweza kuongea juu ya rais wetu au viongozi wa serikali wakubwa bila tahadhari. Watu wote wako makini sana, hawawezi kuongea ovyo ovyo, wanajua kuna serikali. Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hebu soma hapo kwa haraka tuone hii serikali ya nchi, na hii serikali imewekwa na Mungu.
Biblia inasema kila mtu aitii mamlaka iliyo,
Kila mtu atii mamlaka iliyo kuu.
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu,
Amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu.
nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu
Watawalao, kumbe kuna utawala.
kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu
Endelea. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu.
kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukii upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi tenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
Hauchukui upanga bure.
Kwa hiyo ni lazima kutii,
Kwa hiyo ni lazima kutii. Endelea.
si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila ni kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu.
Irudie tena hapo. Kwa kuwa hiyo, kwa sababu hiyo mwalimu.
Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo.
Hao ni watumishi wa Mungu yani mpiga kodi ni mtumishi wa Mungu, polisi ni mtumishi wa Mungu. Ulipe kodi. Endelea.
Wapeni watu haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru.
Sasa mimi niwataka niwaulize hapo kidogo, naomba mnisikilize vizuri. Kama yule mlevi ambaye anakaa CEO wa TRA au mlevi wa revenue yule ni mtumishi wa Mungu, ukishindana naye unapata hukumu. Hebu niwaulize, na mimi ukishindana na mtu kama mimi kwa mafuta wa Mungu itakuwaje? Mwe kujiuliza. Kama yule mlevi tu na Mungu anasema ukishindana naye umeshinda, unashindana na agizo lake. Sasa mimi nikuulize, wewe unashindana na watumishi wa Mungu kama mimi,